Maisha. Mtuhumiwa katika mahojiano na jeshi la polisi amekiri kushiriki mauaji ya mwanafunzi huyo ambaye kwa jina anaitwa Anifa Mgaya Chacha mwenye umri wa miaka 21 ambaye alikuwa akijisomea hapo mafunzo ya diploma. Baada ya kutukia tukio hili juzi usiku, ilizua taharuki ambayo ilipelekea wanafunzi wakaingiwa na hofu na pengine wakawa wanapanga kuingia mtaani kwa ajili ya kuonyesha kwamba walikuwa wamesikitishwa na tukio lile lililotokea. Na sisi jeshi la polisi tuliwahakikishia kwamba hili limetokea, lakini ni lazima tutachukua hatua ambayo ilifuatiwa na msako mkali, ambapo kabla ya kutiwa mbaroni mtuhumiwa huo usiku wa kuamkia leo, tulifanikiwa pia kukamata watu ambao wanajihusisha na uhalifu maeneo mbalimbali ya vyuo 31 ambao ni vibaka, wezi, lakini wale wanaokwapua mikoba tumewakamata, wako kwenye hatua mbalimbali za kuhojiwa. Lakini jana walitaka nitoe hiyo figa, nikasema siwezi kuliongelea hilo mpaka nitakapohakikisha nimempata muuaji aliyemuua huyu mtoto ambaye nimemtaja hapo juu. Lakini katika uporaji huo mhusika nakiri kwamba alichukua simu ya Tecno rangi nyeusi, lakini pia alichukua shilingi 8,000 na taratibu nyingine zote zimefanyika ikiwa ni pamoja na kumpeleka kwa mlinzi wa amani ambako nako anaendelea kukiri. Baki na jana nitamka hivi, kitenda kosa Dar es Salaam ukajifanya unaondoka kukimbilia mahali popote, haturudi njiani, tunafuatilia, iwe ni mkoa wowote ule, tutafika na kuhakikisha kwamba tunamkamata na kumrudisha Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kumshughulikia kisheria. Na niombe tu wahalifu wabadili kazi ya kufanya. Wakigangana na uhalifu, uhalifu haulipi Dar es Salaam. Wataishia kwenye mikono ya polisi na mwishoni wataweka makazi katika ngome za magereza zilizoko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ningependa wote wajiepushe na vitendo vya kihalifu, watafute kazi mbadala ambazo kazi zitawasaidia kupata kipato ambacho kitakuwa ni kipato kisicho na matatizo yoyote. Hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam linaendelea na operesheni. Risasi zetu ndo hizi hapa, ni risasi za bunduki kubwa ya kiraia. Hizi zikifuatiliwa hizi zinaweza zikawa ni za rifle 458 508, na saizi nyingine yawezekana zikawa za rifle 303, lakini ni za bunduki ya kiraia.